Allan Okello kwanza unamfananisha na Chama, unamkosea heshima. Hata kama anatoka Yanga, atoki kwenye timu yangu, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Allan Okello amekuja dirisha dogo la msimu la usajili. Ni mchezaji ambaye ameonyesha yeye ni mchezaji bora namna gani. Allan Okello ni mchezaji ambaye amejipambanua mwenyewe. Nitumie fursa hii kuwapongeza bodi ya ligi. Bodi ya ligi imenyoka. Bodi ya ligi haina baya kwenye upande huu wa kuchagua mchezaji bora. Wamemwona Allan Okello. Of course wako sahihi. Mimi jana nimeona mashabiki wenzangu wameposti mtandaoni wanalalamika. Wanasema kwamba wametumia kigezo gani bodi ya ligi kumchagua nani Allan Okello. Brother, hawa mashabiki wote hebu tuambie, hebu nitumie fursa hii kuambia ukweli. Hebu tuacheni haya mambo. Huyu Allan Okello anastahili kuwa mchezaji bora. Allan Okello ni mchezaji ambaye ameonyesha. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba wanaposema kwamba Chama ni bora, wanatumia kigezo gani? Kuna mechi ambayo Chama amepata man of the match, mechi zikenye tano. Kuna mechi kama mbili au tatu Chama kustahili kupata man of the match. Kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Kuna mechi Chama ametoka dakika 60 hadi dakika 70 hajafunga wala hajaassist, lakini wamempa man of the match. Ndio maana nasema wanapoamua kunapoanza kutafuta nyoka, tuanzie miguuni mwetu. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki kusikia. Lakini kuna mechi Chama kustahili kupata man of the match. Mechi mbili au tatu. Lakini mechi ya Allan Okello ameshinda magoli kama matatu au mawili. Kuna mechi ya Allan Okello anaamua mwenyewe. Na ndio maana nasema mimi nitaipongeza bodi ya ligi. Bodi ya ligi haina baya.
Wamenyoka.
Bodi ya ligi imenyoka. Kutambua kwamba Allan Okello kwenye mwezi wa 5 amefanya mchango ule madhubuti kuibeba Yanga mabegani, kumpatia tuzo. Of course wako sahihi. Mimi nitawapa kongole.
Allan Okello pengine anaanza kuwajibu kwamba ni mchezaji bora katika hili.
Kabisa. Brother, katika mchezaji ambaye mimi niliwaambia Allan Okello tusimbeze. Allan Okello anaanza level. Mashabiki wenzangu wengi walinijia juu. Lakini hebu waambie mashabiki wote Allan Okello anaweza kumpeleka ligi kuu ya Uingereza akacheza.
Anasema?
Kabisa. Ligi kuu ya Uingereza acheza Samatta. Lakini Allan Okello anaweza akacheza Uingereza na akacheza timu yoyote ile. Tusimbeze kwa sababu tuko naye kwenye ligi kuu yetu. Huyu ni mchezaji bora. Kwanza wanatumia nafasi wanaomfananisha Allan Okello na Chama. Huyo Chama mwenyewe kwanza anafurahia hili jambo. Chama amini. Chama kufananishwa na Okello anapata bahati, anazidi kupata kwenda mjini ama kwenda value kabisa. Chama kustahili kufananishwa na Okello. Mimi nilitegemea jana mashabiki wa Azam wangelalamika kwamba kwa nini wamempa Okello asimbe Feisal Salum Feitoto, lakini sio Chama. Chama kwenye watatu hao, Chama yupo kabisa. Mimi namba 1 nitaenda na Okello, namba 2 nitaenda na Chama, na huyu namba 2 nitaenda na nani? Feisal. Huyu Chama hastahili kabisa. Yaani kwenye namba 3 unapomweka Chama unawakosea heshima wachezaji bora wawili. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Mashabiki wenzako hapo watakuuliza kwamba unaenda na vigezo gani vya kusema yeye anastahili.
Naposema Okello anastahili, jana nimeona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanasema mbona Chama ana namba nzuri? Hata kwenye namba yenyewe Chama Okello amecheza mechi ngapi? Mechi 9. Ameshinda magoli 6, ameassist 1. Amecheza dakika 504 kama sikosei. Kumbuka huyu mchezaji amekuja dirisha dogo, hajazoea ligi, hajazoea mabeki. Amefanya balaa hili. Ndio maana hakuna mchezaji yoyote hii Afrika alifanya jambo kama hili. Na mimi sikwambii tu kwenye tuzo mwezi wa 5, mpaka kwenye most valuable player ambao wanasema MVP. Mimi nategemea huyu Allan Okello akawa ni mchezaji bora.
Unamuona akiwania kiatu hicho?
Kabisa. Allan Okello anaenda kuwa mchezaji bora, most valuable player. MVP ni huyo Allan Okello. Unaposema Chama brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tunatamani kumuona Chama anafanya mazuri, lakini Chama umri wake unamsaliti. Huyu Chama tumelazimisha kwamba watu wanasema ni mchezaji bora. Amejitutumua, mwisho wa siku kaumia.
Chama hayupo mpaka mwisho wa msimu. Unaambiwa unapolazimisha maji kupanda mlima, matokeo yako ndio yale.
Kwamba Chama alivyoumia anaweza kana asionekane msimu mzima.
Ya kabisa. Chama msimu mzima huu hachezi. Na sijaona sehemu yote wachambuzi wote wakazungumza au mashabiki wenzangu. Yote haya tumeyataka sisi wenyewe mashabiki kumlazimisha kusema kwamba Chama ni bora zaidi ya Okello. Lakini maji na mafuta yamejitenga. Unapomzungumzia huyu Okello, hebu kwenye ukweli tumpeni haki yake. Huyu Okello hata kama atoki timu yangu, hata kama anatoka timu pinzani, lakini ukweli tusemeni ukweli. Mimi nitegemea mashabiki wote tungemuimba nani? Huyu Steven Barker. Of course amekuwa kocha bora. Hii tunzo ya huyu kocha of course imetuheshimisha wana Simba. Huyu kocha ni kocha mzuri, amewashinda makocha wote. Mimi na support huyu kocha, ni kocha wetu ambaye tunajivunia mafanikio. Lakini ukiniambia kwa Okello, brother, hebu tuweni wa kweli.
Kwa Allan Okello hapa Tanzania, ina maana hakuna mtu wa kumfananisha naye.
Si kwambi Tanzania tu, hii Afrika yote hii hakuna mchezaji ambaye zaidi ya Okello brother.
Ah, bwana pacha.
Namba inaongea. Allan Okello amecheza mechi 9, ameshinda magoli 6. Of course amecheza dakika 504 na assist 1. Hebu nitajie mchezaji gani? Nitajie mchezaji mmoja tu hii Afrika ambaye kafanya balaa kama hili. Na ndio maana nasema ndugu zangu, Ndani ya mwezi mmoja akafanya balaa kama hili.
Ndani ya mwezi mmoja hiyo.
Mchezaji gani? Tunapoongea hebu tuongee kwa statistic na hoja. Jana nimeona mashabiki wenzangu wanakwambia Okello anastahili kupewa. Wewe hakustahili kupewa Okello. Wewe eti tumpe Chama. Hii si ndio afya akili ambayo unaosema?
Afya akili.
Hii ndio afya akili ambayo tunaosema. Nyinyi mnatumia kigezo gani kumpa kusema kwamba Chama anastahili kuwa mchezaji bora zaidi ya Okello? Nyinyi hebu acheni hayo mambo. Acheni Kabisa.
Heshima ifuate mkondo wake.
Yaani heshima ifuate mkondo wake. Brother, mpira wa miguu umeshinda. Hawa ligi kuu hawana baya. Mwenye haki yake kapewa. Na mimi kwenye kipengele hiki nitaipongeza bodi ya ligi. Bodi ya ligi haijafuata mkumbo. Bodi ya ligi imesimama, imeonyesha ukomavu wake, haijayumbishwa. Na ndio maana nasema bodi ya ligi kwenye kipengele hiki ipepewe.
Nakwambia Allan Okello yeye upatikanaji wake wa magoli ni kama vile anasaidiwa sana kuliko Chama. Chama anaanza kupambana mwenyewe.
Sasa unapozungumza hivyo unanigombanisha mashabiki zangu wa Simba. Kuna baadhi ya mechi Okello kaibeba Yanga mabegani. Okello amefunga magoli mawili, anaamua mwenyewe mechi. Kuna baadhi ya mechi ambayo wapinzani wanaamini kabisa hii mechi wanapata sare, lakini Okello anaenda kwenda ku approve tofauti. Kuna baadhi ya mechi Yanga anazidiwa kabisa, lakini Okello anaenda kufunga magoli muhimu. Alafu mimi kinachoniumiza, huyu mchezaji amekuja dirisha dogo. Huyu mchezaji hajaanza msimu. Na maana nasema, hebu ndugu zangu, mimi nilitegemea leo hii Azam wangeamka ndio wangetoa hiyo hoja. Lakini sio sisi watu wa Simba.
Sawa, pacha wa Simba, bwana, juzi tumesikia kauli ya kocha wa Mashujaa Julio alisema kwamba Yanga hawawezi kumfunga goli 5 na Yanga hawana wachezaji zaidi tu na wachezaji watatu pekee ambao ndio kidogo wako vizuri lakini sio sana. Kwa hiyo anasema anawajua vizuri na hawawezi kumfunga.
Huyu Julio kinachomponza kwamba ana mapenzi na timu yangu ya Simba. Of course ndio maana alivyosema kwamba hajaona forward yoyote wa Yanga, maforward bora wako Simba. Brother, unapoamua ujue siku zote jambo kama hili linatufurahisha si mashabiki wa Simba. Of course tunamfurahia Julio. Of course tunasema kwamba Julio hatusaliti, yuko pamoja na sisi. Of course ni mtu wetu Julio, lakini sasa brother, unapotaka tuzungumze ukweli, kwenye ukweli siku zote ukweli unaumiza. Unaposema kwamba Yanga hawana forward bora, wanaongoza kwenye magoli nani?
Yanga.
Ni hawa. Unaposema Pacome ana dribble, ukimwondoa Okello, mchezaji gani ambaye unaweza kumtaja kwa heshima kwenye NBC Premier League? Bado huyu ni Pacome. Unaposema Mudathiri haya basi, Mudathiri ni mchezaji ambaye anaibeba Zanzibar mabegani. Katika viungo bora huwezi kumtoa Mudathiri haya basi. Brother, Yanga unapoeletea dharau siku zote inakuziba mdomo. Mimi nachoona huyu Julio anaenda kufungwa almost magoli 4 au sio 3. Kabisa.
Kwenda kutaka kipigo cha mbwa kuku.
Huyu anaenda kuzibwa mdomo kwa vitendo.
Unapoiletea dharau Yanga, Yanga huwa hawapendi dharau. Katika timu ambayo haipendi dharau, basi hawa Yanga. Unapocheza na Yanga, hebu cheza kwa heshima. Itamke kwa heshima. Brother, hawa unapomzungumzia Mashujaa, hawana ubavu wa kuifunga Yanga. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu hawataki kusikia. Wanataka nisimame hapa nikwambie kwamba Mashujaa anaweza kumzuia Yanga. Lakini kitu kwenye ukweli hauko hivyo. Unajua siku zote unaambiwa hauwezi ukalazimisha maji yapande mlima. Kikosi cha Mashujaa hakina ubavu ya kuweza kumzuia Yanga. Bado Yanga ni bora kuliko Mashujaa. Brother, nakuhakikishia hawa Mashujaa hata wacheze wachezaji 20. Wao wanazuia tu. Yanga wacheze 11, bado Yanga wanakuwa bora, Yanga wanapata matokeo. Huyu Julio achelewi baadaye kukataa kuhojiwa.
Ah bwana.
Kabisa. Mimi nakwambia mechi kisha mfateni Julio mmoji. Haya maneno yake atayakataa.
Sasa kwa maana tutarajie kuona mchezo wa aina gani kwa siku ya kesho?
Mchezo utakuwa mgumu. Mashujaa akiongoza nao Julio watapaki basi, watazuia. Lakini sasa mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Brother, mimi nakuhakikishia na para Mungu. Hebu nitafutie mashabiki wote wa sisi wa Simba. Umeelewa? Mashabiki wenzangu ambao wanaweza kusema kwamba Yanga anaweza kadondosha alama. Brother, mimi nitaweka milioni 1.
Unasema?
Wallahi na hapa Mungu. Na hii waje wao watafute mawe waeke.
Unaweka milioni 1?
Nitaweka milioni 1 brother.
Kama Yanga akifungwa.
Ndugu yangu wa Matoe mimi unanijua, hicho kiasi mikipo. Mimi nitaweka. Yanga kama atapata ile sare tu, mimi nitaweka milioni 1. Wao waeke mawe. Brother, mimi naposema hawa Yanga wana ubora, huwa na maana kubwa. Najua inaniumiza, tunatamani mashabiki wa Simba kwamba huyu Yanga dondoshe alama, lakini matamanio na uhalisia vitu vile tofauti. Hawa bado wana timu bora, Mashujaa na ubavu wa kumzuia Yanga. Na unapozungumza hivi mashabiki wenzangu wa Simba wengi wananijia juu. Lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Bado hawa Yanga wana timu bora. Yanga bado wanaweza kumwazibu huyu anapotaka yeye.
Kwa muda ambao wamekaa nje pasipo kucheza, unaona pengine wachezaji ambao walikuwa kidogo wana shida sasa hivi utakuwa shaka vizuri.
Wachezaji wa Yanga? Brother, unapozungumzia Yanga, hebu tuitajeni kwa heshima brother. Hawa wanachezaji quality player. Unapomwangalia yule Mudathiri haya, unapomwangalia yule Duke Abuya, unapomwangalia Max Nzengeli, unapomwangalia Pacome Zouzoua, unapomwangalia huyu Dube. Of course yani ni wachezaji ambao unaweza kuwapeleka sehemu yote, hata kwenye maji bado wakapata matokeo. Mashujaa hawana ubavu brother. Hata wakachezee kwenye maji. Sikwambii Lake Tanganyika, wakachezee bahari ya Hindi, bado Yanga anapata matokeo. Of course, Yanga waamue tu wenyewe, wafunge 3-4.
Kwa hiyo mbio za bingwa bado ziko vile vile mbichi.
Mbio za ubingwa bado mgumu, bado mgumu. Kwa sababu unaweza kuona kuna mechi 3, mechi 4. Ila sasa kila mtu ashinde mechi zake.
Lakini unaonaje kwa upande wa Yanga mechi alizonazo zote hizi 5? Uone kama Yanga anaweza kadondosha alama?
Mimi niwe mkweli kabisa, niwe mkweli. Mashabiki wengi wa Simba tunatamani kumuona Yanga anadondosha alama. Of course mechi ambayo tulomtegea Yanga ni mechi ya TRA na mechi ya Azam. Hii mechi sisi tunaomba Mungu Yanga aweze kudondosha hizi alama. Lakini brother, unaponioji mimi niwe mkweli. Mimi naona Yanga anaweza kushinda mechi zote hizi. Kabisa. Mimi sioni Yanga anapoteza. Hizi mechi zote Yanga bado anapata alama. Lakini brother, nikuhakikishie hata sisi pia hatuwezi kudondosha alama. Sisi mechi zote hizi tunashinda. Lakini tukianza kwa kwenye calculation, kwenye masuala ya ubingwa, mimi nimeshakata tamaa. Kabisa.
Vyema sana hivi.
Kwenye ubingwa mimi nimekata tamaa. Hawa Yanga wametuzidi pointi 2. Mtu anapata ubingwa kwa magoli.
Sawa, bwana nikushukuru sana.